Na kufurahi sana kuona factory kuu kabisa, kuu kabisa and technical, very technical manager. Mimi pia na kutembelea factory ya Dodoma, na hii ni tofauti tofauti sana sana sana. So I thank you very much for that beautiful and successful visit to see your factory and his capacity, what he can make by day, by month, and that technology is very high than that I see at Dodoma. A small like that, because you know Comoro, you can't make a big, but the capacity to bring out the meat is there, because we are member for SADC, we are member for COMESA, member for LIG, World Arab League. So from Comoro, you can bring the meat everywhere when you want. You have the capacity. And Comoro is ready to give you the license for that.
For processing.
For processing for meat, to bring out of the country.
Yeah, okay.
Because we need investment. We need to invest in the country. But we go slowly, slowly. We can bring the meat, but study how we can make implantation for small factory at Comoro and training, create employment for the young men and the young people, and also for the women, because now you know we are speaking about the gender. Huh? We are poor. How we can find money? It's create employment.
Yes.
They know now it's your part, because they are coming buying on June, July, September, October.
Huh?
They bring more 400 cows live.
Kwa mimi nimshukuru sana huyu balozi ambaye amekuja hapa kwetu kwa ukaribisho wa bodi ya nyama wakishirikiana na wafanyabiashara wa nyama Arusha na kampuni ya Water Trans ambao wamekuwa karibu sana na bodi ya nyama katika kuhakikisha kwamba tasnia ya nyama inakuwa sana hapa nchini. Niwapongeze vile vile wenye kiwanda kwa hatua hiyo aliyofikia. Ni kiwanda kikubwa sana ambacho kinaweza kuchinja ng'ombe 500 kwa shift moja, lakini kinaweza kuchinja ng'ombe 4000 kwa siku moja. Lakini utaona faida kubwa ambazo zinatokea hapa ni kwamba masoko ya mifugo yanatokea, fedha za kigeni, kwa sababu tunategemea sana kwamba tunapeleka nje kutokana na kwamba kiwanda hiki kimesajiliwa na EPZA.
Hichi kiwanda kipya kimefunguliwa sasa na kimeshaanza kukata mbuzi, kondoo na ng'ombe, na ina capacity ya kuchinja kila siku kondoo 2000 mpaka 4000, na tunaweza kuchinja ng'ombe 400 mpaka 500 kila siku. Hichi kiwanda kina cha chilling capacity ya tani 100 na ina freezing capacity ya tani 100 na zaidi, na ina cold room yake mane ya ambayo unaweka frozen product unaweka pale. Furahi sana kupata mgeni leo kutoka Comoro, balozi wa Comoro hapa Tanzania, na amezuru kiwanda chetu na katembelea kila pahala na kaona nafasi yote.